Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kwa system ambavyo unavyoiona, mimi naamini kabisa nyimbo anazozitoa Cheed hazina mbele wala nyuma. Cheed mimi sidhani kama kuna taifa hata moja inamjua.
Ati?
Sijui kama kuna taifa moja, sio taifa. Brother, usizungumzie taifa. Zungumzia Cheed, hajulikani hata Tanzania yenyewe hapa hajulikani.
Cheed?
Anamjua nani?
Cheed?
Nani anamjua?
Kwa hiyo hajulikani.
Cheed anamjua nani? Anamjua nani? Watu watatu ama watu wanne? Hao wanaokaa nao watu watatu, watu wanne na ndugu zake wanamjua. Lakini sio watu wengine ambao wanatakiwa wamjue kama Cheed kwamba ni msanii. Cheed ni msanii? Nani anamjua?
Cheed.
Hakuna anayemjua babu. Brother, hakuna anayemjua Cheed, hakuna anayemjua. Na inatokana na gharama kwamba hajagharamiwa, hajatangazwa, hajapambaniwa, hajasimamiwa kwenye nyimbo anazozitoa. Yani wamemuingiza kwenye Bongo Flava lakini hajasimamiwa kwa nyimbo ya aina yoyote.
Ndio maana hajulikani.
Atajulikana nani? Ili msanii aweze kujulikana lazima itumike fedha.
Maana hiyo.
Maana lazima itumike fedha, itumike hela nyingi.
Financial.
Financial lazima itumike hela nyingi ya msanii yule ambaye amekuokota wewe, amekuweka kwako pale.
Wakongo wanasema faranga.
Faranga lazima ijulikane, isababishe wewe ujulikane.
Huwezi kuendelea mbele kama faranga huna.
Kama fedha huna, atakujua nani brother? Atakujua nani? Cheed anashindwa kujulikana kwa sababu yule aliyomuokota amsimamie kwenye nyimbo zake kwenye Bongo Flava hana hela. Hana hela, anajiboost yeye mwenyewe full stop. Hana habari na msanii yoyote ambaye yuko nyuma yake.
Konde Boy hana habari na wasanii wake.
Sasa ana habari na kati ya mipango hana. Mziki unataka fedha brother.
Mziki unataka money.
Mziki unataka hela, uwe na hela cash, cash money. Na kama sio cash money basi uwe na kampuni ambazo zinakusimamia, unafanya nazo kazi, zinakulipa na wewe una boost nyimbo zako unazozitoa. Sawa, ziende mbele zaidi. Sasa kama hela hana, unafikiri kuna nini? Kuna nini cha kusema kwamba amsaidie msanii wa aina yoyote ambaye alikuwa nayo hapa? Ndio maana unaona Cheed anapiga chini. Mimi sijaona nyimbo yake ambayo imegongwa kwenye redio, hiyo redio aina yoyote Tanzania nzima. Sababu tuna redio nyingi, tuna TV nyingi. Sasa TV gani ambao wameonyesha nyimbo yake? Na wataweza kuonyesha nyimbo yake kati haijalipiwa? Kwanza lazima ukipeleka TV, ukipeleka redio, uache pesa pale 500,000, 600,000, milioni.
Kwa hiyo ngoma za Cheed hata hazipigwi kabisa.
Azipige nani? Azipige nani?
Ngoma za Cheed.
Hawezi kuzipiga mtu aina yoyote. Mimi sidhani kama hata mtaani mimi sijawahi kuisikia.
Ngoma za Cheed.
Mtaani kwenyewe, yani wanapokodisha CD sijawahi kuiona ngoma ya Cheed ikiwa inapigwa.
Ngoma ya Cheed usikii kabisa.
Mimi sisikii kabisa, sijawahi kuiona. Ndio maana nakwambia Cheed sio kwamba kujulikana East Africa au kujumuisha na Amerika. Tanzania yenyewe hajulikani, labda anajulikana kijijini kwao.
Cheed.
Kijijini kwao wanamjua. Lakini sio Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Dodoma, Morogoro, Mwanza, sijui Kigoma, Songea, sijui Sumbawanga, amjue nani? Na kati nyimbo yake haipigwi. Yaani achana na Cheed, na maana wale wasanii wote walikopo nyuma yake pale Harmonize hawabebi kuwapeleka kwenye show, hakuna kabisa. Kwa sababu kumpeleka msanii kwenye show lazima atapata chochote. Sasa ili apate chochote ni shughuli. Sisi tulishamuona, nishamuona mmoja tu alimbeba akaenda naye nyumbani. Basi full stop. Naye anambebaga anaendaga naye nyumbani basi akipanga safari ya kwenda nyumbani anaondoka naye.
Jamaa anatelekeza wasanii wake.
Sasa hiyo ni system aliyokuwa nayo.
Konde Boy.
Konde Boy ni msanii ambaye ana system hiyo. Habari ya kumbeba msanii wa aina yoyote kwamba afuatane naye katika mizunguko yake anayoifanya kwenye show zote alizokuwa nazo. Baba habebi mtu hata mmoja.
Kwa Harmonize anapoenda kwenye show habebi msanii hata mmoja.
Sije kuona anabeba msanii hata mmoja, anaondoka yeye kama yeye.
Jamaa ana kazi ya kukohoa tu, lakini wasanii wake anawaacha.
Anawaacha, anaweka pembeni. Yaani anaweka pembeni. Sasa kwa hali kama hiyo hapo, mimi nadhani ndio maana nikasema lazima kwa vyovyote vile akitaka kumpunguza msanii wawili watatu.
Kwa hiyo unamshauri Cheed afungashe virago.
Cheed atabaki pale babu. Yule ni Cheed atakuwa ni wa kwanza pale kwenye kuondoka. Wa kwanza anafuata mwingine, anafuata mwingine. Wanataka kabaki labda wawili au mmoja. Sawa, lakini watatu lazima ni kuondoa kabisa. Yaani ni lazima waondoke pale, hawabaki pale.
Wasepe pale.
Wanaondoka pale kwa sababu kwanza hawasimamiwi na hawatolewi fedha kupitia kwamba aliokuwa nao kwamba anawatolea fedha au anawasaidia kifedha. Mimi sioni kabisa kabisa, sioni kama atawasimamia kwa sababu mimi ninachoangalia naangalia yeye mazingira yake aliyokuwa nayo yako vipi.
Labda wale vijana kama kwa mfano kama Cheed akiondoka huko anakoenda atakwenda kufanikiwa?
Sasa Cheed akiondoka unafikiri Cheed akiondoka atakuwa ni msanii katika wasanii wengine? Yaani vile ambavyo hajulikani ndio atakuwa anazima kabisa.
We.
Anazima kabisa, anakuwa hasikiki kabisa, hajulikani kabisa.
Wakiondoka pale ndio imeisha.
Babu, sasa hivi Bongo Flava, sasa hivi mziki, sasa hivi kutoa nyimbo inahitajika uwe na fedha. Unahitajika uwe na fedha. Una nyimbo zako za kutoa na hela uwe nayo. Kwa maana ya kwamba kuboost nyimbo zako unazozitoa. Kuboost vipi? Ukiona kwenye TV, kwenye redio, sawa, kwa vyovyote vile lazima ulipie pale, alafu iache nyimbo yako, alafu ndio inaanza kusambazwa, yani ndio inaanza kugongwa. Lakini vinginevyo hakuna mbele wala nyuma. Sasa ukisema kwamba Cheed kwamba ataondoka pale Konde Gang, alafu kisha kishaondoka kwamba akajisimamie akae vizuri, mimi sidhani kama itatokea. Sidhani kama itatokea. Yaani akiondoka ndo amepotea.
Au sio? Wakiondoka
Akiondoka ndo amepotea.
kwisha habari.
Kwisha habari yao yani. Yaani mtu yote atakayechomoka pale akiondoka kwisha habari ndio imekwisha hiyo.
Unaenda kuzima mbele kwa mbele.
Yaani wanaenda kuzima kabisa kabisa. Sasa kama tumeshindwa kuwajua, wameshindwa kujulikana walivyokuwa pale, wako kwenye kundi la watu wengi ambao wanaweza kawasimamia, na then hawakuwatolea mbavu ya kusema wawasimamie. Yaani hawakutolea moyo wa kusema kwamba watoe fedha wale wasimamiwe na wajulikane. Sasa unafikiri kuna nini? Hakuna kitu tena.
Kwa hiyo Cheed angekuwa kule Wasafi vipi?
Sasa angepata zari la kudondokea Wasafi, angekuwa yuko vizuri saizi.
We.
Angekuwa yuko vizuri.
Kwa hiyo kijana angeenda kwa Mondi, mambo good kabisa.
Sasa angeenda kwa Mondi saizi yuko mbele kabisa, yuko sio mchezo pale, wanakusimamia vizuri.
Wasafi pale.
Wasafi pale unasimamiwa vizuri na nyimbo utakayoitoa ya aina yoyote lazima kwamba waiboost na itajulikana East Africa, sawa, East Africa kwa ujumla, Africa itajulikana, itajulikana mpaka Amerika. Kwa vyovyote vile, kwa sababu mtu hawezi kukutolea wewe milioni 40, milioni 50, milioni 60, milioni 70 mpaka milioni 100, sawa, alafu kisha baada ya hapo, sawa, akuruhusu utoe nyimbo mbovu. Lazima nyimbo unapoiandika pale, unaiimba pale kabla ya kuingia studio, then baada ya hapo unaiimba, yuko mbele anakusikiliza, ukikosea anaambia futa hapa na kuandikia, akishakuandikia unaimba fresh safi kabisa.
Kwa hiyo Konde Boy mzee wa kuyumba, anayumba na upepo.
Ashayumba tayari.
Konde Boy kashayumba tayari.
Ashayumba tayari. Kashayumba tayari. Labda aende kwa nabii huko Arusha akaombewe labda.
We.
Labda akaombewe Arusha huko kwa nabii.
Harmonize.
Yani kwa hivyo tushamwambia aende haraka iwezekanavyo, aende kaombewe kwa nabii.
Konde Boy.
Ili aweze kumsimamia mambo yake yanyoke yakae vizuri. Yani kwa hivyo yani.
We teacher aende kwa nabii.
Hivyo ninavyokuambia, yani aende kwa nabii, yani asisahau kabisa, yani ajue kabisa kwamba swala la kwenda kwa nabii ni swala la msingi kwake yeye.
Kwa hiyo hata Cheed aende kwa nabii akaombewe.
Cheed kama angeweza kupata nafasi hiyo, kwa sababu Cheed nabii kule hamjui, sawa, lakini mimi nadhani akienda pale na akafanyiwa maombi ya kutosha, mimi naamini anaweza Mungu akamsaidia akafunguka yani.
Kwa hiyo Cheed sasa hivi aende akaombewe sasa.
Akafunguka mambo yake, akafunguka, akasimama, akawa vizuri yani.
Kwa hiyo Cheed kapoteza muda sana pale kwa Konde Gang.
Sasa pale unapoteza muda kwa sababu hakuna anayekusimamia mambo yako.
Kwa hiyo kapoteza muda mwingi sana pale.
Poteza muda mrefu sana, muda mrefu sana, ndio maana hajulikani. Ndio maana hakuna anayemjua. Hakuna anayemjua na hajulikani. Na watu hawajazifuatilia nyimbo zake. Nyimbo hatuzijui kwanza, nyimbo zake hatuzitoa. Mimi sijui kabisa mmoja, hata mmoja hapo mimi sijui.
Kwa hiyo hauna hata ngoma moja ya Cheed.
Sina kabisa na wala sijawahi kuisikiliza.
Ngoma ya Cheed
Ndio maana nakwambia kwamba yule dogo anaondoka pale au kiondoka pale, baba, sikwambii uongo, hamna kitu tena. Anaenda kupotea kabisa.
anazima kama mshumaa.
Anazima kabisa kama mshumaa, kwisha habari yake, akafungua hata genge huko mtaani.
Ndi. We.
Gonge auze hata nyanya nini, akiuza hata vitunguu fresh. Kwa sababu akichanganya na ndizi nini fresh za Bukoba, safi kabisa pia, auza na mchele kidogo.
Akaanza maisha mapya.
Yani iko hivyo yani. Mimi najua kwamba ataondoka pale kwa sababu Harmonize ishakwambia kwamba nikirudi tarehe kadhaa, tarehe 10 lazima nipunguze watu, mpunguze watu wanaonifuata nyuma.
Memba.
Then sasa atawapunguza watu watatu, watu wawili pale, atabaki labda atabaki na mmoja. Na huyo mmoja atakayebaki anabaki tu basi, lakini hakuna msaada wowote atakaweza kumboost mtu. Inahitaji fedha. Inahitaji fedha, afu inahitaji na moyo, kujitoa moyo.
Mambo ya mane.
Ni hela ndio inayoleta shida.
Fresh fresh bwana, pamoja sana. Neno moja kwa Cheed, neno moja kwa Cheed.
Neno moja kwa Cheed ni kwamba yeye atakapokuwa amekutana na zahama ya kwamba anaondolewa kwenye Konde Gang, kwamba anaondolewa Konde Gang, sawa, ajitahidi kuingia upande wa nabii.
Akamwombee.
We.
Sawa, akishamfanyia maombi, mimi na hakika kwamba anaweza kaondoka pale na mambo yake akaenda yakafunguka yakakaa vizuri. Yaani wasanii wale wakubwa wanaweza wakamuokota wakamsaidia, kwa sababu mimi nadhani msanii ambaye anaokotwa sehemu yoyote au anachukuliwa kwamba njoo utafanya kazi hapa, huyu anabustiwa, lazima asaidiwe, kwa maana ya kupata nguo za kuvaa nzuri za aina yoyote, anapata usafiri, gari ya kutembelea, na nyimbo zake zinatoka vizuri na zinatangazwa, zinarushwa kutumia gharama ya fedha. Vinginevyo huwezi kuitangaza nyimbo yake wakati huna hela.
Pamoja sana.
Yaani nyimbo yake lazima itoke mbovu.
Poa poa poa, imeisha hiyo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.